Naam, tuelekee kwingineko katika mji wa Naivasha ambapo wenyeji wa eneo hilo walibaki vinywa wazi baada ya askofu mmoja wa kanisa la Kiinjilisti kupatikana akifukua mili ya jamaa zake.
Askofu huyo anasemekana kufanya hivyo ili kuweza kuuza shamba hilo.
Collins Ngaira anatupatia taarifa kamili.
Wakazi wa Naivasha waligutushwa na kisa cha askofu mmoja aliyefukua maiti tatu ya jamaa zake kutoka kwenye kipande cha ardhi walipokuwa wamezikwa. Askofu Samuel Macharia wa kanisa la Christ Exalt Adoption alifumaniwa ghafla na askari pamoja na wasimamizi wa afya akifukua mili mingine minne, huku akijitetea kuwa alijaribu kufuatilia kibali cha kufukua maiti kotini, lakini koti ilichukua muda mrefu kumpa agizo la kufanya hivyo. Hapo ndipo sheria akaikaidi.
I went to the High Court, Nairobi, with affidavit. They allowed me to continue. I came to Naivasha. I've gone to the court about 2 or 3 times. And finally, I came to the health officer who is with me here now. And the court allowed me and asked me to accompany him to come and witness where those bodies are. And this is what we did about a month or so.
Samuel Macharia ashikilia kuwa baada ya utafiti kwa marafiki na makavazi ya Naivasha aligundua kuwa itamgharimu 290,000, pesa ambazo hangeweza kupata.
I went to City Mortuary. I talked to them. The big man there, I think Mr. Kimani, told me that to exhume one body, a grown-up, would cost me 50,000 shillings. For a child, 30,000 shillings. So my calculation now came to 290,000. I could not bear. I could not raise that much.
Lakini kilichotamausha ni majirani na jamaa zake waliozidi kumtetea kwa kusema haikuwa ajabu kwa Askofu Macharia kufukua mili, kwani kwao hilo ni jambo la kawaida. Huku Rebecca Wambui akishikilia kuwa mjombake Samuel hakuwa na kosa kufukua mili, ila tu hakuipa mili hiyo muda ioze mchangani.
Na sasa huwa ninamuogopa kwa kiroho. So siwezi nikamuulizia anafanya nini, kwa sababu nilikuwa ninajua hiyo mili itafufuliwa na itahamishwa ipelekwe kwa shamba.
Huku kunafanyagwa, huyu sio wa mbele. Hiyo ni kawaida hapa. Juu sasa mai ikifikiwa, unajua hiyo mwili inaweza kuja, baada ya hiyo nini itapakae huku, huwa tunachukua process, tunaipeleka kwa mochari, tunaipeleka pahali pengine kwa shamba.
After keeping this body safely, I would come for commercial. I want to sell it. Even the money which I'm spending now is one of the stones just down here, which I sold.
Collins Ngaira, Runinga Citizen.